Ai, hizi ng'ombe kutoka His Excellency avaccinate asichai nyamba wiki mzima nikisikiza asichai nyamba. Mbona mpigie simu His Excellency. Ng'ombe asinyambi.
Calling Heavy Thinkers Entertainment. We provide quality sound.
Halo?
Halo.
Halo His Excellency.
Yes, naongea na nani?
Mimi ni Fikita.
Okay.
Ulikuchanga hapa tukavaccinate ng'ombe kwa kufanya testing
Okay.
na uliniahidi zitanyamba karibu wiki moja mbili asichawahi nyamba.
Sawa, wewe kwani unasikiza ng'ombe ikinyamba?
Asinyambi sasa mi sielewi ni nini.
Wewe kwani unaenda ukinusia ng'ombe kila mahali?
So uliniambia zitanyamba His Excellency.
Wewe abu uko pande gani?
Wacha nikupin location ukuje, ulikuwa tu hapo.
Abu, haya, pin location mimi nakuja pale.
Ukuje uniambie shida iko wapi.
Haya.
Haya His Excellency.
Sasa hawa majamaa, sasa ng'ombe ikikosa kunyamba, mimi ndio nakuja kunyambisha. Hii location alikuwa ameweka hapa ama wapi? Eh. Bas, maneno inakuwa ni hivyo. Hii maneno ya chanjo hii, we Fikita. Fikita. Hii maneno namna gani? Sasa we Fikita. Fikita. Hii maneno tupeleke polepole. Hizo ng'ombe azinyambi ziko wapi? Uko naye hapa unasema ati ng'ombe inyambi.
Sasa habari
Ng'ombe inyambi, ng'ombe inyambi namna gani?
kutoka uvaccinate
Wewe umekuwa mtu ya kunusanusa ng'ombe kila wakati.
mimi nilikuwa nataka kuwa sure kama zinaweza nyamba venye zilikuwa zinanyamba kitambo.
Na hiyo si wewe umenini?
Hii harufu.
Eh.
Ah, hiyo ni mimi nimenyamba, hii si ng'ombe. Hiyo ni ya binadamu hata sikiliza, si ng'ombe.
Eh.
Eh. Hiyo ni yangu, hiyo ni mnyambo yangu.
Okay. Na unanyamba vibaya.
Asi haichai nyamba.
Okay. Very nice.
Hii haichai nyamba, nakaanga nayo usiku nasikiliza hainyambi.
Na vile vile umekaa na hizi ng'ombe.
Eh. Wakati inapupua hata hainyambi.
Eh.
Eh.
Okay.
Mm.
Hiyo haina problem.
Eh.
Sasa mimi nimekuja na solution.
Eh. Uh-huh.
Kwa sababu unajua lazima tupangane.
Eh.
Lazima tujue vile tutasaidiana.
Eh.
Kwa sababu hii chanjo tulisema lazima tujue vile wakulima wanasaidika hapa na pale.
Eh.
Tunajua vile wanapata hii, wanapata ile, wanapata ile ingine.
Mm. Mimi bora ng'ombe inyambe tu venye ilikuwa kitambo.
Eh. Okay.
Eh.
Hakuna problem.
Uh-huh.
Sasa wewe, mimi nimekuja na solution.
Uh-huh.
Sasa wewe shika hii. Okay.
Mayai.
Ehe, shika hii.
Githeri.
Hiyo ni githeri. Ehe, shika hii.
Githeri tena.
Hiyo ni githeri ingine.
Ya nini sasa?
Sasa hiyo wewe jua vile utawekea ng'ombe hapa.
Githeri na mayai ya nini?
Hiyo mimi najua itanyamba. Wewe jua vile utawekea, kama utawekea kwa molasses, kama utawekea kwa maneno ya
Ng'ombe itakula ache githeri. Binadamu ndiye akikula githeri na mayai anaweza nyamba, lakini sasa eh.
ehe. Hii ng'ombe ile kitu tutafanya kwa sababu vile tulisema na vile tuliahidi, lazima maneno ya ukulima ikuwe ni sawasawa.
Eh. Eh. Eh.
Wakulima wa maziwa, wakulima sasa hii ukiweka wakati unasiaga ile napier grass.
Ng'ombe itanyamba ache ntikipe na mayai ikule, ng'ombe ikule mayai na githeri
Si wewe unajua? Eh, basi. Sasa hiyo unachanganya pale. Hii ni kufungana tu kidogo, imefungana kwa pipe ya mafuta na pale hapa na pale. Sasa hiyo ukiweka inatoa ile hewa unataka.
na zikikataa kukula,
Itatoa hii sasa ukiweka mayai na uweke githeri. Hii maneno ya freno inatoa vizuri.
na ikikataa kunyamba,
Sasa wewe usikuwe na wasiwasi. Vile tulipangana, lazima tujue vile tutaongeza mapato kwa hii wanyama hii.
sasa nipe ng'ombe githeri.
Unanielewa? Sasa wewe wakati unaweka pale kwa molasses, wewe jua vile utaongeza hiyo githeri ama uongeze mayai. Sasa ukijua hivyo maneno inakuwa ni sawa sawa.
Sawa, wacha nijaribu. Nikisipea hebu kula githeri, kula githeri.
Bas, unaona inataka. Sasa hiyo utaweka ile bas.
Inakula hii, inakula githeri.
Sasa ile kitu utafanya sasa, wewe utaweka nini?
Eh.
Utawekea kwa nepia ama molasses. Hiyo mayai unagongea kwa nini?
Oh, inakula githeri kweli.
Maneno inakuwa ni sawa sawa. Si hiyo kesi tumemaliza?
Acha na mayai, hebu nipaka mayai kakule.
Hiyo kesi tumemaliza.
Hebu acha nipe hii mayai.
Maneno inakuwa ni sawa sawa. Sasa wewe wakati inanyamba, wewe niambie.
Shika.
Bas. Maneno imekwisha. Hapa hakuna ati maneno mingi.
Haikuli mayai.
Vile tulisema lazima tusaidie wakulima, tunaweka hii maneno, tunatengeneza hapa, Tunaweka mapato, ng'ombe inapata maziwa, tunauza pale kwa KCC, tunafanya maneno mengi, basi shughuli inakuwa iko timamu.
Haikuli mayai.
Shika hii, weka kwa dustbin.
Ah, sawa.
Maneno ndio hiyo.
Haya sawa, nitazipea kidogo kidogo.
Sasa hii maneno ingine na muwache kupiga simu kila wakati.
Nisikie kama itafunguka.
Unanielewa?
Ah, sawa sawa.
Maneno tupeleke namna ile polepole.
Haya.
Asante.
Sawa, wenye ng'ombe saa sinyambi tujaribu kusipea kizeri na mayai tuone, sawa.